Mimi ni Julius Mtatiro, mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Kwa hiyo nashindwa kuandika kwa sababu na hivi sasa naelekea hospitali ya rufaa ya Mwawaza hapa Shinyanga mjini kwenda kuangalia majeruhi na kisha nitakuwa nakwenda hapa hospitali ya wilaya kwenye jengo letu la dharura kuhakiki pia majeruhi kwa sababu tumewagawa katika maeneo mawili. Lakini jambo la pili ni kwamba ni kweli leo Jumatatu tarehe 19 Agasti 2024 ni kweli ajali unayoisema imetokea hapa Shinyanga mjini katika eneo maarufu linajulikana kama Savana na haliko mbali sana na kiwanda cha Jambo, ambapo magari mawili, moja likiwa ni Coaster ya kampuni ya LBS, lakini pia na basi la Happy Nation, yote yakiwa yanatoka uelekeo wa Mwanza kupita Shinyanga na kuendelea na safari zake. Sasa inaonekana kwanza magari yote mawili Coaster pamoja na hilo basi la Happy Nation yalikuwa spidi sana, na eneo ambapo magari haya yamepata ajali ni eneo ambapo kuna vibao vya kuendesha gari kwa spidi 50, lakini inaonekana wao walikuwa mbio zaidi, na huyu wa basi inaonekana ndio aliyekuwa mfanya vurugu zaidi barabarani na aliovertake katika eneo ambalo ni la wazi, na labda dereva alipaswa kuhakiki vizuri, lakini hakuhakiki, na alivyo overtake kukawa kuna gari nyingine inatokea kwa mbele. Kwa hiyo huyu wa basi la Happy Nation akaona watagongana uso kwa uso na hiyo gari ilikuwa inatokea kwa mbele, na kwa sababu yeye aliovertake bila kuwa makini, kwa hiyo alichofanya inaonekana alirudisha hiyo basi ya Happy Nation kwa nguvu upande wa kushoto, na ndipo akagonga hii Coaster ya LBS, na hii Coaster ikapoteza uelekeo na kuhamia kwenye maeneo yenye makorongo ambapo palikuwa kama na daraja. Sasa ile mitaro ya madaraja ambayo imejengwa kwa concrete ngumu, kwa hiyo hii Coaster ilienda ikajibamiza na imeharibika sana eneo la mbele, na humo katikati kumevurugika. Na taarifa za awali zinaonyesha kwamba hii Coaster ilikuwa na takribani abiria 48. Kwa hiyo pia ni kama Coaster ilikuwa imebeba abiria wengi huenda kupita uwezo wake. Sasa ninavyozungumza na wewe hivi sasa majira haya saa 12:30 jioni, mpaka sasa baada ya ajali hii tumepata vifo viwili, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, na abiria wengine takribani 46 wanaendelea na matibabu, na miongoni mwao takribani abiria ama majeruhi watano hali zao sio nzuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya awali. Kwa hiyo hiki ambacho unakiuliza hapa kwamba ajali imetokea na watu wengi sana wamekufa, hapana. Hakuna watu wengi waliokufa. Tumepata vifo hivyo viwili mpaka hivi sasa, cha mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, na taarifa zao zaidi za hawa waliofariki zitatolewa. Kwa hiyo tunapambana kuendelea na kuwatibu hawa ambao wamepata majeruhi wakiwemo watoto takribani wanne. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya awali na sahihi ya tukio ambalo limetokea hapa wilayani Shinyanga siku ya leo. Wito wangu kwa madereva na watu wanaotumia vyombo vya moto barabarani ni kwamba wafuate sheria za barabarani. Ukiangalia ajali hii ambayo imetokea Imetokea kwa sababu tu madereva wameshindwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Kwanza wote walikuwa wanakimbiza sana magari yao katika eneo ambalo wote hawakuwa wanaruhusiwa kukimbiza kwa spidi hiyo. Lakini kama nilivyosema hapo awali, inaonekana huyu wa dereva wa basi la Happy Nation ambaye amekimbia pia baada ya hiyo ajali, inaonekana yeye ndio aliyekuwa mfanya vurugu zaidi. Ameenda kuovertake katika eneo ambalo hakuwa anaangalia mbele vizuri, na matokeo yake ndio amemgonga mwenzake na tumepata hii shida kubwa. Kwa hiyo madereva wafuate sheria za barabarani.